Mungu, watu wamjue neno. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamegeuza neno, wengi wameweka injili maji, wameweka injili maji. Injili hii ya siku ya nyakati hizi, watu wameweka maji kwa kutaka kujinufaisha. Watu wengi wameweka injili maji. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maisha ya dunia hii. Watu wanatafuta ni jinsi gani nitafanya ishara na ajabu. Wengine wakatengeneza mafuta, wengine wakatengeneza maji, wengine wakatengeneza futo. Hata kama uko hapa, hata kama unasikia, hiyo ni injili iliyotiwa maji. Neno la Mungu lenyewe ni uzima. Ukiamini Yesu inatosha. Ukiamini neno, neno ni uzima. Hatujui kitu kingine. Najua neno la Mungu ni uzima, inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweka injili maji. Njooni fukeni hapa, kanyageni mafuta, kanyageni sijui nini. Umeuziwa maji mpaka umeishiwa hela, umeuziwa mafuta mpaka umeishiwa hela, umeaminishwa mafuta badala ya kuaminishwa mwenye uzima. Mwenye uzima ni Bwana Yesu. Mafuta haijamwaga damu. Hakuna mafuta ambayo imeenda msalabani. Aliyeenda msalabani ni Yesu. Hakuna maji iliyoenda msalabani. Aliyeenda msalabani ni Yesu. Kwa hiyo mwenye uzima ni Yesu. Mwenye uzima ni Yesu, wala si maji. Ukishamwamini Yesu unakuwa nabii wa maisha yako. Ukishamwamini Yesu unakuwa nabii wa ndoa yako. Si lazima utabiriwe tena na nabii, si lazima uende uombewe na nabii. Wewe mwenyewe ni nabii, wewe mwenyewe ni nabii wa ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumeleta Mererani injili isiyotiwa maji. Tumeleta injili isiyotiwa maji, injili isiyochakachuliwa. Na nitasimama hivi leo na nitaendelea kusema hivi, neno la Mungu ni uzima peke yake. Neno la Mungu ni uzima peke yake. Tumeaminishwa mafuta tukamwacha Yesu. Tumeaminishwa maji tukamwacha Yesu. Tumeaminishwa manabii tukamwacha Yesu. Hakuna nabii aliyeenda msalabani, hakuna nabii aliyekufa kwa ajili ya roho za watu. Yesu peke yake. Uamini Yesu aliyekuja duniani kutununua kwa thamani ya damu yake. Huyo ndio Bwana wa uzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Bwana wa uzima. Nishakwambia na nitakwambia leo tena. Ukishamwamini Yesu, wewe ni nabii wa maisha yako. Wewe ni nabii wa maisha yako. Ukiongozwa na neno la Mungu. Neno la Mungu ni unabii. Neno la Mungu ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwamini Yesu na ukaamini Biblia, inatosha kukutabiria. Biblia ndio inakutabiria, inakutabiria usiku na mchana. Kama ni baraka, neno la Mungu linakutabiria. Biblia inasema hivi, ukitii leo, maagizo ni kuamurio leo, utakula mema ya nchi, nitakubariki uingiapo, nitakubariki na utokapo, nitakubariki mjini, nitakubariki na mashambani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutii neno la Mungu, kwa sababu ya kuamini neno la Mungu, si kwa sababu ya kuamini mafuta, si kwa sababu ya kuamini maji, si kwa sababu ya kuamini vuruto. Watu wengi wameweka imani kwenye maji, wengine wameweka imani kwenye vuruto. Hiyo injili nimeikemea. Maisha ya kuigaiga, tumekataa maisha ya kuigaiga. Unaona na mtu mwingine anapeana maji na ukaanza kwenda kuanza hivyo. Unaona mwingine anagawa mafuta na unaenda kuanza, nenda kazungusha mafuta. Sasa utakuwa umemwamini Yesu, umeamini mafuta. Enda kuchukachukue, zungusha, zungusha, utazungusha hiyo mafuta. Ukienda kulala utanyongwa na mizimu. Sijaona mwenye uzima ni Yesu peke yake.
Hiyo ni injili iliyotiwa maji. Hiyo ni injili iliyotiwa maji. Watu wanaweka imani kwa manabii, imani kwa manabii. Sikiliza nikwambie, nabii ni binadamu kama wewe, ni mwanadamu kama wewe aliyemwamini Mungu, na hata sijui ni Mungu ipi ameamini, sijui ni Mungu gani. Ingekuwa ni Mungu wa kweli, Yesu aliyekufa msalabani angekuaminisha Yesu, si yeye. Na kinacholeta mpasuko sasa hivi ni hao manabii wa uongo wanaojidanganya ni manabii. Wao ndio wanaoleta mpasuko ndani ya Mungu, ndio wanaoleta mgawanyiko. Angalia kanisa la Korintho, kanisa la Korintho kipindi fulani uliingia taharuki kubwa sana, walitawanyika. Kwa sababu gani? Wameingia roho za uongo ndani, wakaanza kupotosha watu. Sikiliza nikwambie, sasa hivi tuko kwenye kanisa la Korintho. Kwa sababu gani? Tumepasuka pasuka, tumewekeana mipaka. Hiyo mipaka nimevuta kuanzia leo. Nini tumeleta mipaka? Injili iliyotiwa maji. Hii injili ya maji imegawanya kanisa. Sisi tumekuwa na makanisa mangapi? Wakristo sisi tumekuwa na Yesu wangapi? Huyu sio wa dini yetu, ah, wachane naye, usimsalimie hata. Huyu sio wa dini yetu, huyu sio wa imani. Imani yako ni ipi? Mimi nakushangaa. Sikiliza nikwambie, injili isiyotiwa maji, tamani sana ukutane na injili isiyotiwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Nakuambia hivi leo, Yesu mwenyewe umepata uzima, umepata uzima, umepata uzima. Yeye ni uzima na ufufuo. Angalia alipofika kwa Lazaro, pamoja na kuwa amezikwa, amekaa siku 4 kaburini, lakini alipofika anaita tu kama kana kwamba ni mtu ambaye yuko hai. Anasema, "Lazaro, njoo huku nje." Anasema, "Lazaro, njoo huku nje." Nashangaa sana, mtu ambaye amekufa ni siku ya nne.